Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti Ndindi Nyoro amewahakikishia Wakenya kuwa uchumi umeimarika na kwamba hatua zilizochukuliwa na serikali ya Kenya Kwanza zimeanza kuzaa matunda na mambo yatakuwa rahisi kwa Wakenya. Akizungumza katika kanisa la Katoliki la St. Joseph Mumbi alikokuwa akihudhuria harambee, Ndindi amewataka wananchi kuwa na subira, akieleza kuwa gharama ya maisha nchini iko chini ya asilimia 7.
Mimi nauliza Wakenya wote, najua kumekuwa na ugumu kidogo wa uchumi, lakini hata sisi ni Wakenya, hata tukiwaongoza, na tungetaka Kenya ambayo ni thabiti, na vile tumeona kama policy ile tuliweka ya food security is already bearing fruit. If you go to our supermarkets, the prices of unga is now much lower. It is based on policy, opportunity meeting preparedness. We had the right policies, but God blessed us with rains. Now the prices of unga are much lower than it was a year ago. Vile tumeona hiyo policy ya food security working, nataka nisisitize Wakenya wote, even the other policies ambazo tumeweka, ambazo saa zingine zinakuja inastahili tuvute kamba kidogo, hata hizo vile tumeona food security policies are working, even those other ones, we know for sure they are going to work. In the first quarter of 2023 and the second quarter, Kenyan economy grew by 5.3%. Na ukiangalia katika nchi zote za ulimwengu, Kenya was actually the 29th fastest growing economy in the world. And I want to assure the Kenyan people, as the president comes to address the nation on Thursday, Kenya is in the right trajectory. Kenyan economy will be an economy that other economies will come to learn about how to run economies here. And I'm sure about that.